Pamba Sports Club waliifunga Malindi mwaka 1989. Malindi ndio walikuwa mabingwa wa Muungano baada ya kuifunga Pamba Sports Club kwenye uwanja wa CCM Kirumba Mwanza, na mfungaji wa goli alikuwa anaitwa Abdul Mariaka na alifunga goli hilo kwa njia ya penalty. Alimfunga Muina na nafikiri Muina yuko hapa. Muina yuko hapa. Muina yule pale ndo alituuza siku hiyo. Kwa hiyo wewe leo uchukui mshiko wala nini, tutaongea baadaye. Lakini kushuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza, timu yetu ya Pamba ilishuka daraja mwaka 2000. Mwaka 2000 timu yetu ilishuka daraja. Kwa hivyo Pamba Sports Club ilishuka daraja kutoka ligi kuu hadi ligi daraja la kwanza. Juhudi za Pamba Sports Club kurejea ligi kuu zimeendelea kufanyika na imekuwa miaka 24 sasa toka juhudi hizo zianze. Timu yetu ya Pamba katika kipindi cha miaka 24 imecheza playoff mara tatu katika juhudi za kurudi ligi kuu, lakini haikufanikiwa kupanda ligi kuu. Ndugu wananchi wa Mwanza na wapenzi wa soka, Pamba Sports Club ilikabidhiwa rasmi katika ofisi za mkuu wa mkoa wa Mwanza tarehe 30 ya mwezi wa 6 mwaka 23 na bodi ya Pamba kufuatia maombi aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 23. Lengo la kuomba timu ya Pamba ni kuendeleza michezo, ajira, biashara kwa wakazi wa Mwanza na kutengeneza utalii wa michezo kwa sababu Mwanza ni jiji kubwa. Tarehe 14 mwezi wa 7 mwaka 23, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alitamka na kukabidhi rasmi timu ya Pamba Sports Club ili imilikiwe na kuendeshwa na halmashauri ya jiji la Mwanza na ili itimize malengo ya kuiendesha, kukuza mpira na kuchochea uchumi wa mkoa wa Mwanza. Kutokana na ufinyu wa muda, Mheshimiwa Amos Gabriel Makalla alishauri uongozi wa jiji la Mwanza uridhie mapendekezo na kuagiza kuunda bodi ya uendeshaji ili kuwahi dirisha la usajili lililotarajiwa kufungwa tarehe 31 mwezi wa 8 mwaka 23. Pia alishauri jina la Pamba liendelee kubeba asili yake, umiliki wa jiji la Mwanza na mkoa wa Mwanza, na ushauri huu ulipokelewa na timu kuitwa rasmi Pamba Jiji Sports Club. Sasa manufaa ambayo tutayapata baada ya Pamba kupanda, mojawapo ni kuongeza mapato ya jiji, service levy. Tunatarajia timu mbalimbali zitakuja hapa Mwanza kucheza. Tunatarajia kukuza vipaji vya vijana wetu, tunatarajia kuongeza ajira, tunatarajia pia kufanya Mwanza kuwa jiji la sports tourism. Sasa ndugu zangu wana Mwanza, wakati naelekea kukamilisha hotuba yangu, nieleze malengo machache na mipango yetu ambayo tunatarajia itakuwa ni mipango ya muda mfupi na muda mrefu. Lakini pia mipango hii ni maelekezo yangu kwa jiji la Mwanza. Naamini kwa uwezo, uzoefu, lakini pia kwa nidhamu ya mkurugenzi wa jiji na baraza lake la madiwani watasimamia utekelezaji wa maelekezo haya. Kwanza, matarajio yetu uwanja huu wa Nyamagana ndio uwe uwanja wetu wa nyumbani wa Pamba Jiji. Mechi zote ndogo tufanyie hapa na mechi kubwa tuelekee uwanja wa CCM Kirumba. Ukiangalia unaona tuna jukwaa moja. Kwa hiyo mkurugenzi, tuweke mpango wa kuongeza jukwaa la pili. Lakini pia eneo bado linatosha. Tuangalie wenzetu Azam wana uwanja ambao mashabiki wao wanakaa, tuongeze majukwaa, uwe uwanja mzuri wa kutosha wenye VIP na majukwaa. Na katika kumwenzi muasisi wa timu yetu ambaye ameinjinia mchakato huu, sio vibaya hata jukwaa moja tukaliita jukwaa la Amos Makalla. Kwa hiyo tutakuwa tunamuenzi kwa vitendo.
Lakini pia matarajio yetu, na tutashirikiana na chama cha soka na wadhamini wetu Azam, lakini pia na wadau na washirika wetu wa maendeleo ambao nitawatambua baadaye, tutahakikisha uwanja huu tunaweka taa kwa ajili ya mechi za usiku. Lakini malengo yetu ni kununua basi la kisasa kwa ajili ya timu yetu ya Pamba. Kwa lile basi dogo litatumiwa na washabiki wetu wakati wanaifuata timu. Malengo yetu ni kujenga hosteli za kisasa kwa ajili ya timu. Hii ni timu ambayo inamilikiwa na jiji la Mwanza. Lazima iwe na hadhi, iishi maeneo bora yenye hadhi inayofanana na jiji la Mwanza. Na mimi naamini tunaweza. Tutashirikiana na jiji, tutashirikiana na wadau wa maendeleo, mipango na malengo haya ya muda mfupi na muda mrefu tutayatekeleza, na sina shaka juu ya usimamizi wa malengo haya.